Lengo la siku yetu hii ni kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa maana ya maadili yetu ya kiuguzi, lakini pia kutimiza wajibu wetu na miiko yetu. Lakini kabla hatujaenda kukiri haya, tunatakiwa kukumbuka kiapo chetu cha uuguzi. Na hivyo moja kwa moja naomba niongoze kiapo hiki. Kwa pamoja tukumbuke yale ambayo mwanzilishi wetu Florence Nightingale aliyezaliwa Italy mwaka 1920, 820, alivyodumisha upendo na kuishi uuguzi katika maisha yake alipokuwa hai. Na hivyo sisi kila mwaka tunakumbuka kuzaliwa kwake na huduma alizozifanya kama ambavyo leo tunafanya.
Kuhusu uchukuaji wa rushwa sio afya kwa na utumishi wa umma, sio tu katika hospitali. Tumeona jana kuhusu TRA kule Kariakoo, sio? Watu wanalalamika sana kuhusu utoaji wa rushwa wa TRA. Katika taasisi yetu pia tunasisitiza kujiepusha na vitendo vya nini? Vya rushwa. Kwa kati ya vile vitendo viovu ambavyo vimetajwa ni pamoja na rushwa. Kwa jumla ni mambo hayo manne ambayo nataka kuyasisitiza: kujiepusha na vitendo viovu, utunzaji wa dawa za wagonjwa, kutotoa siri za wagonjwa, ila kujiepusha na rushwa.
Kwa majina naitwa Mariamu Ali Hoyelo, ni afisa muuguzi msaidizi. Siku ya wauguzi duniani ilisherekewa tarehe 12 Mei, lakini sisi katika hospitali yetu ya mkoa wa Shinyanga tunaazimisha leo hii, kwa maana ya kwamba ni katika kuendeleza maadili ambayo mwasisi wetu Florence Nightingale alituanzishia katika kutoa huduma. Lakini kubwa kabisa ni kutoa huduma kwa usiri, kwa sababu tunapowahudumia wagonjwa hatutaki kutoa siri ya mgonjwa. Lakini pia kujikita katika kuwa na maadili na kutunza dawa za wagonjwa bila kuiba au kuchukua dawa za wagonjwa bila idhini. Lakini kingine, kutojihusisha na rushwa, kwa sababu rushwa kwa mtumishi wa umma ni kitu ambacho ni kibaya sana. Hivyo sisi kama wauguzi tunajikita katika kufuata maadili na kuto kuchukua rushwa kwa wagonjwa.
Majina naitwa Agnes Lucas Masesa, ni muuguzi, ni afisa muuguzi. Nina miaka zaidi ya 3 kwenye taaluma ya uuguzi. Kimsingi toka tulipoanza na mpaka sasa hivi tulipofikia, wauguzi tunazingatia sana maadili ya kazi zetu. Tunazingatia kwa sababu ni nguzo kubwa katika kuhudumia wagonjwa. Maadili yasipokuwa vizuri, maanake malalamiko yatakuwa mengi, lakini sisi haja yetu kubwa ni kuweza kukidhi mahitaji ya wagonjwa kwa kufuata maadili ya kazi, maanake mgonjwa anahudumiwa kulingana na mahitaji yake. Upotoshaji wa maadili upo kwa kiasi kidogo, siwezi nikasema kwa kiasi gani, lakini hilo ni jambo ambalo tunalikemea, na sisi wauguzi tuna chama chetu cha wauguzi ni TANA, na tunakaa kama wauguzi tunaonyana, lakini tunasema ni kwa kiasi kikubwa sana tumeimprove.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.